Jamani, nimeweza kumsikia Kamwidini hapa alivyotuambia. Sasa Kamwidini, mimi nataka tumpigie wifi hapa, atakubali kuja? Na wewe utakubali kuongea naye kabisa? Namba yake sasa tumpigie, tujue yuko wapi wifi, aje hapa tuongee naye saizi. Jamani, tunajaribu kumpigia wifi tujue kama tutaweza kumpata, atakubali kuja tuongee hapa na Kamwidini tumalize mambo. Tena umemsevu kabisa mke wangu, basi unampenda. 06. Jamani, tunampigia wifi hapa tumsikie atasema nini, atakubali kuja hapa tuongee na Kamwidini tusolve jambo letu jamani. Hii ni Nanyenje Manga Nanyenje Pwani. Wifi,
Halo. Eh,
mambo
poa kwema.
kwema, naongea na Mrs. Mwidini.
Eh,
Uko wapi
niko Kianga sokoni.
sasa? Tulikuwa tunakuomba kwa Kamwidini hapa tuzungumze.
Kwanza mwenzangu nani?
Mi wifi yako.
Haya, nakuja sasa hivi hapo.
Nyaya, chukua usafiri tutalipia huko.
Hapo sio mbali, nitaweza tu kutembea kwa mguu.
Nyaya, sawa.
Ah.
Wifi jamani amekubali kuja, yuko njiani hapa anakuja, tumsubiri tujue atatuambia nini wifi yetu. Jamani, hii ni Nanyenje Manga Nanyenje Pwani kwa udhamini mpenzi kabisa wa AM Shoppers Mini Market. Sogea pale uweze kupata huduma zote za nyumbani, biscuit na vitu vingine vingi. Na hii ni Mtwara Online TV. Naam, wadau wa Nanyenje Manga Nanyenje Pwani, tumeweza kumsikiza Kamwidini hapa, yeye ameelezea dukuduku lake lote kuhusiana na ili sakata la 500. Sasa wifi yetu amefika na yeye tuweze kumsikia anasema nini. Na hii ni Nanyenje Manga Nanyenje Pwani, tuendelee kuenjoy. Karibu sana wifi.
Asante. Kwa jina naitwa Fatuma Salmu, natokea Kianga sokoni. Mimi ni mke wa Mwidini. Yaani sikumbuki tarehe ilikuwa tarehe ngapi na jumaa ngapi. Ninachokumbuka mimi, mume wangu alinifuata. Mke wangu, naomba unipe 500. Nataka nikaangalie mpira wa Yanga.
Kumbe ni shabiki wa
Mimi nikasema kwa hilo haina shida, nenda ukachukue pale pale tunapoweka. Akaenda kuchukua hela, akaenda kuangalia mpira wa Yanga, akarudi. Baada ya usiku wake kulitokea msiba pale Kianga. Yeye akaja pale asema, mke wangu, mimi naenda kulala kwenye msiba. Sawa, amechukua vitu vyake ameenda. Amelala mpaka asubuhi. Amekuja amenigongea, nimemfungulia, ameweka vitu vyake, safari makaburini. Na mimi nimejipanganisha safari kazini. Pale kwenye hela ilibaki 2500. Mimi nimeenda kule, nimefanya kazi zangu, nimechukua mboga yangu pamoja na unga. Narudi nyumbani sasa. Nataka ile 500 nikanunue nyanya tufanye mambo ya kula, kwa sababu yeye kwa siku hizo alikuwa haendi baharini, alikuwa anaumwa.
Kwa mumeo ni mvuvi.
Ni mvuvi, alikuwa anaumwa. Kwenda kuangalia pale 500 haipo. Mimi kumsubiri mpaka amerudi. Namuuliza, mume wangu 500 ilikuwa hapa, mbona siioni? Yeye akasema, mimi 500 sijachukua. Mimi nasema mume wangu, humu ndani tunakaa watu hawa wawili, hatukai na mtoto kusema tutasingizia mtoto. Kwa hiyo ile 500 na uhakika mbeba wewe. Mimi sijachukua 500, mimi sijachukua, unanisingizia. Basi kama nakusingizia, kwa hiyo mimi naenda kuuza flash yangu, mimi nichukue 500 nije nikulipe. Yeye katoka na flash akaenda nayo. Ameuza hajauza anajua yeye mwenyewe. Jioni amerudi, tumekaa tu kama kawaida, hakuna anayemsemesha mwenzie. Yeye asubuhi ameenda baharini.
Kwa mkao mmenuniana hiyo siku, hamjaongeleshana kabisa kisa hiyo 500.
Hatujaongea. Kisa hiyo 500. Basi ameenda baharini, amerudi, amefua nguo zake, anaanika kwenye kamba. Ametoka. Alivyotoka ananitumia message, hizo nguo sitaki nizitoe. Mimi nasema, kwa sababu hizi nguo si mume wangu amevianika, kwa nini nisizitoe? Wewe ziache. Yaani tunachati kwenye simu.
Yes.
Yeah.
Kaenda alikoenda huko, amerudi, tumelala kama kawaida, hakuna anayesemesha mwenzie. Ameamka asubuhi tena, alichelewa, nimemwamsha mimi. Bwana we, bwana we, unaendi kazini? Kuamka yeye kuchukua karatasi kunipa. Mimi nikamuuliza, hii karatasi mbona haina nauli? Akaniambia mimi nauli sina. Nauli sina.
Kwa akawa amekupa hiyo karatasi ya talaka bila kuwa na nauli, wakati talaka mtu akumpi na nauli,
Na nauli. Ndio hivyo. Kaishia hapo.
uko umeenda nyumbani.
Sijaenda kwa sababu hajanipa nauli, kabaki tu nimekaa pembeni.
Sasa kisheria mtu akishakupa talaka hata kama ni moja, si unatakiwa uende nyumbani, mengine yafuate.
Sawa, sijaweza kwenda nyumbani kwa sababu hakunipa nauli na kwetu ni mbali. Siwezi kwenda mguu wala kwenye basikeli, inabidi kwenye gari. Kati huku kutoka hapa mpaka huko ni hela 6,000 na mnyamba.
Nyumbani ni wapi? Na Mnyamba. Aha.
Ndio nasema, akaniambia basi wewe kama unataka nauli inabidi usubiri mimi nipate nauli nikukabidhi nauli yako.
Sasa baada ya kukuambia hivyo kwamba ukae usubiri nauli nitakukabidhi, ehe, nini ambacho kilikuwa kimeendelea? Kwamba mkaongea tena au ndio ikawa mmenunia na mpaka kufikia ile
Amna, tukawa tunaongea tu kama kawaida.
kama kawaida?
Tukawa tunaongea kama kawaida.
Lakini kile kinyongo cha 500 bado kipo.
Kile kinyongo cha 500 mimi pale nilikisahau kabisa. Nilisahau kabisa, hakuna kinyongo tena cha 500.
Sasa mimi nataka tumuite Kamwidini na yeye aje hapa tusolve wote kwa pamoja. Wewe unasemaje?
Haya, mwite.
Uko tayari?
Ndiyo, niko tayari.
Unampenda Kamwidini?
Nampenda pia.
Maana mwenyewe amesema anakupenda mkewe, na wewe?
Na mimi nampenda mume wangu.
Haya, sasa mimi namuita Kamwidini hapa aje tuongee tumalize jambo letu, au sio?
Sawa.
Haya jamani, umeweza kumsikia jamani Mrs. Mwidini, yeye anasema anampenda mumewe na yuko tayari hapa tumuite Kamwidini wakutane kwa pamoja tumalize jambo letu. Hawawezi kukubali kuachana jamani kwa shilingi 500. Haiwezekani. Jamani, hii ni Nanyenje Manga na Nyenje Pwani. Tunaendelea kuwaletea vitu vya kunoga kabisa kwa udhamini wa AM Shoppers Mini Market. Endelea kuwa nasi uweze kuenjoy.